Mambo vipi mtazamaji wa Davistar Mata Media? Mimi naitwa Shemi Alawi na leo tupo Kibamba, Dar es Salaam. Tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bwana. Kwa Waislamu wote ambao tupo katika swaumu muda huu, basi niwatakie Ramadhani karimu na swaumu njema na funga zetu Mwenyezi Mungu aweze kuzikubali. Naam, kama ilivyoada katika kipindi chetu hiki cha mikasa, tuna share story na watu mbalimbali, watu ambao wanapitia mikasa mingi, story ngumu sana katika maisha. Na leo hapa Kibamba tupo na kijana ambaye yeye aliwahi kufa na kufufuka tena, yani aliwahi kuwa msukule kwa jinsi ambavyo alinielezea nje ya kamera. Story yake ni ngumu kidogo, ina misukosuko, ina vitu vingi sana ambavyo amepitia humo. Kuna wizi humo na matukio mengi sana ya kutisha. Tuko naye hapa na tunazungumza naye. Bwana Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali yako?
Kwema kabisa.
Habari za hapa Kibamba
Salama kabisa.
na maisha?
Si safi kabisa.
Ndio. Sasa uliniambia kwamba uliwahi kufa nyuma na matukio mengine mengi ambayo uliyapitia. Ile ilikuwa kiufupi tu.
Ndio.
Hapa nataka tuzungumze kiundani zaidi, kiupana, kimarefu. Kwanza kabisa, ulikuwa ukiishi wapi na safari yako yote ya kimaisha mpaka hapo sasa hivi ulipofikia?
Mwanzo nilikuwa naishi Dar es Salaam.
Ndio.
Ila kutokana na matatizo niliyopata kutokana na baba yangu alikuwa anaumwa na matatizo madogo madogo, kutoka mimi ndo mtoto wa kiume, ndo nipo mimi mwenyewe. Afu isitoshe baba alikuwa amezidiwa yani. Umeona? Amezidiwa, afu isitoshe mtoto wa kiume nipo mimi kama mimi, nilikuwa nahangaika kufanya kazi za hapa na pale ili nipate chochote kile cha kumsaidia baba, lakini kutokana na maisha yalivyokuwa magumu baba alizidiwa akaamua kufariki.
Hivi wakati unaishi na baba, mama alikuwa wapi? Hebu nielezee mlolongo mzima ulivyokuwa, familia yako ilikuwa vipi na maisha yote, baba yuko, mama alikuwa wapi mpaka baba anaumwa mpaka anaenda anafariki, ndugu wengine na kila kitu.
Mama kipindi hicho alikuwa tayari ashaachana na baba, afu isitoshe mama mimi nilikuwa nawasiliana naye tu, maana mimi mama aliniacha nipo mdogo sana. Nikawa naishi na baba, lakini na nilikuwa sijui wapi alipo.
Na ulikuwa hujui wapi alipo? Sawa sawa.
Ila ile miaka inapozidi kwenda, baadaye nikaja nikasikia bi mkubwa wangu amefariki, lakini baadaye sana, baada ya kupita miaka kama 5 hivi. Sasa mimi nikaa tayari nishazoea kuishi na mzee wangu. Alafu kicheki ni mzee wangu nipo mimi na yeye tu. Nimezaliwa mimi kama mimi katika familia. Ndio ambaye mzee ambaye alikuwa anaishi na mama yangu ambaye aliachana naye. Nilikuwa nimezaliwa mimi kama mimi tu peke yangu. Ila kwa jinsi ambavyo tulivyokuwa tunaishi, nilikuwa naishi na baba, ndo kama hivyo mzee wangu akawa amezidiwa, afu isitoshe mtoto wa kiume ndo kama mimi, ikabidi na nihangaike, nitoke nihangaike hapa na pale nitafute riziki, nije kumsaidia baba.
Wakati huo ulikuwa unasoma au ulikuwa hausomi?
Wakati huo shule nilikuwa sisomi, shule nilikuwa tayari nishamaliza muda mrefu tu.
Umemaliza elimu gani?
Nimeishia kidato cha pili, form 2.
Ulimaliza form 2 umalizi? Kwa maana uliacha shule njiani.
Niliacha shule njiani kutokana na maisha tu, maisha yalikuwa magumu, afu isitoshe ndo hivyo mzee wangu hali yake jinsi ilivyo, nikaona bora tu niache shule. Kwa hiyo nipo mtaani. Kwa hiyo ndo kadri ya siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, nikawa naishi hivyo hivyo, mzee wangu hivyo hivyo tu. Mzee wangu naye anaenda hivyo, lakini mzee wangu ikafika mwisho ndo akaja akazidiwa, akawa yupo kitandani. Umeona? Nikaona sio swala na mimi ndio natafuta riziki hivyo hivyo, lakini ilivyoendea mzee wangu akaja akafariki. Alipofariki ikabidi ndugu zangu niwajulishe kwa mzee wangu kafariki. Umeona, ndugu zangu walipokuja ikabidi tusafirishe msiba kutoka hapa hadi kijijini.
Wapi huko?
Kuna sehemu moja kunaitwa Dodoma.
Dodoma ni kubwa. Dodoma sehemu gani?
Kuna sehemu moja kunaitwa Dodoma Janjalusi.
Janjalusi ni kijiji hicho?
Janjalusi. Hicho ni kijiji, wilaya hiyo. Janjalusi huko. Kwa hiyo ndo niliposafiri, tuliposafirisha msiba ikabidi tuupeleke huko. Maana huko ndo kwa bibi yangu huko. Bibi mzaa baba.
Kwa baba huko sasa.
Kwa baba huko. Kwa hiyo ndo hivyo tukafanya mazishi. Mimi iliniuma sana, lakini kutokana na mipango ya Mungu. Tafanyaje mipango ya Allah, ndo mipango yake ile alivyopanga. Tukafanya mazishi, ndugu zangu walitokea, walihudhuria kwenye msiba. Kutokana na maeneo ya Dar es Salaam ambapo tulipokuwa tunaishi, kutokana tulikuwa tumepanga tu, mzee wangu alikuwa amepanga, alikuwa hajajenga wala nini. Alafu kutokana na maisha ambayo tulikuwa tunaishi, maisha ni magumu sana. Japokuwa mimi baba yangu alikuwa anajitahidi hivyo hivyo, lakini ikafika stage ndo kama hivyo. Ikabidi tu kubaliana na matokeo kutokana ndo mipango ya Allah ilivyopanga. Kwa hiyo ndo hivyo, mazishi tukafanya pale, tukakamilisha swala. Kweli mzee wangu pale tukamzika. Kwa hiyo nikawa naishi tu na bibi yangu.
Ukiwa huko Dodoma sasa.
Nikiwa huko Dodoma.
Sasa.
Nikawa naishi na bibi yangu, sawa, naenda shambani, namsaidia kazi za pale nyumbani. Maisha yakawa yanaenda. Sasa mimi kutokana na mazingira ambayo nilozoea nikiwa Dar es Salaam, nilikuwa nishazoea bwana, tofauti na kijijini. Unajua kijijini mambo magumu. Nikawa najaribu kutafuta tafuta kazi zozote zile nifanye. Nikawa natafuta vibarua vya kijijini bwana, hata naweza nikatoka hapa nikakuta watu wanafanya kazi za ujenzi ujenzi, na mimi naomba nifanye kazi. Basi saa zingine napata, saa zingine nakosa, kutokana na mambo ya mazingira ya kijijini ni magumu sana. Kwa hiyo ndio hivyo mimi najaribu kuhangaika hapa na pale, lakini mambo yakawa magumu sana. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, naona bwana hali sijaizoea, ikabidi tu niwe naangalia, na nikiona kuku nachukua naiba.
Ukaanza kuwa sasa kibaka yani, mdokozi.
Sasa kutokana na mambo magumu nitafanyaje? Afu na mimi mwenyewe sasa bibi yangu ambaye nakaa naye yupo yeye kama yeye, sasa yeye mwenyewe sasa napokaa na mwenyewe itabidi awe ananiona mimi mjukuu wake nafanya kazi na nini, afu kutokana na kazi yenyewe hamna. Sasa nikawa naona maisha uswahilini ambapo nilivyokuwa nimezoea na kutokana na jinsi ambavyo nilivyozoea mimi mwenyewe, nikawa naona bora niwe mwizi yani. Nikiona kuku naiba. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Hasani, nilikuwa napenda sana kutembea naye. Huyu Hasani ndo akananionyesha sehemu, saa zingine tunaenda kwenye mashamba huku. Tukikuta miwa tunaiba. Yani mimi nikawa yani mtu wa mwizi, yani nikawa mtu yani kama yani mtu ambaye yani sina kazi maalumu, mwizi yani. Hasa watu wa kijiji.
Hiyo roho ya wizi na kuiba kudokoa dokoa vitu ulikuwa nayo tangu huko ulipokuwa na mzee Dar es Salaam, ama ilikubadilisha tu baada ya kuona maisha ya kijijini ni magumu na ushazoea maisha ya Dar?
Ndio. Yani nilivyokuwa naishi Dar es Salaam, wizi nilikuwa nao lakini mdogo mdogo.
Kumbe hata Dar nako ulikuwa ukiwa unafanya wizi.
Mdogo mdogo, lakini sasa sikuwa labda ni ule wizi wa kusema niende nikaibe sehemu fulani. Nilikuwa nikiona vitu nyumbani nachukua hivi na hivi na hivi, lakini sio ule wizi wa kusema labda ni mzoefu. Ni wizi ule mdogo mdogo hapa na pale, lakini nilipofika huku kijijini kutokana na mambo magumu na mazingira ambayo tunaopitia, kwa kweli ndo nikawa najikuta nazidi kuwa mdokozi mkubwa yani. Kwa hiyo nikawa na rafiki yangu huyo Hasani, tunatoka saa zingine tukikuta kuku hawa tunachukua. Sasa siku moja hiyo ndo tulienda kutokana mazingira ya kijijini, kuna kile kipindi cha kuvuna kile. Tulienda shambani, Kuna mzee mmoja hivi alikuwa na shamba lake kubwa.
Mm.
Umeona? Kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Hasani akanambia tuende huko.
Hasani huyo rafiki yako
Rafiki yangu ambaye nilikutana naye huko Jenjarusi.
na alikuwa mwizi mwizi pia.
Naye alikuwa mwizi mwizi tu.
Kwa mkakutana mkawa mna bondi nzuri sana, wizi wa Dar na wizi wa Dodoma.
Ndio.
Sasa
Kwa hiyo ndo akanambia bwana kuna mzee mmoja anaitwa mzee Shabani. Itabidi pale twende usiku, pale kuna mahindi mengi sana kwa sababu pale shamba lake kubwa, itabidi tukachukue tupate chochote. Basi mimi nikamwambia mimi kwa mazingira ya huku wewe ndio umezoea, mimi mashamba ya huku mimi siyajui.
mm,
Akaniambia twende tusiogope.
mm,
Na mimi bila kusita kutoka naye mwenyewe ndo mazingira ya huku Dodoma najua yeye mazingira ya Jenjaluse.
mm,
Na mimi mwenyewe kutoka na mimi mwenyewe nikanamfuata yeye tu kwa sababu mimi mwenyewe nina shida. Afu isitoshe na mambo yangu mimi haeleweki, kazi zenyewe hamna, mambo magumu.
mm,
Umeona? Ikabidi nimfuate tu. Kumfuata kweli kwenda naye tukaiba kama gunia mbili hivi za mahindi.
mm,
Tulivyoiba kweli tumefanikisha, tumeenda tumeuza, tumepata hela tukagawana. Lakini wakati tushagawana pesa, nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili usiku nikawa nasikia sauti za ajabu ajabu za hapa na pale.
mm. Sauti za nani na zinakuambia nini?
Yaani nilikuwa nasikia sauti kama ya mzee mmoja hivi anasema, hayo mahindi uliochukua utayalipa.
Shikilia. Mm. Mm. Endelea, endelea.
Haya mahindi uliochukua utayalipa.
Shikilia vizuri. Aha.
Sasa mimi nikawa nasema kimoyoni moyoni, hii sauti inatoka wapi? Na huyu ni nani? Umeona? Lakini mimi moyoni moyoni nikanajipa imani, nikasema labda itakuwa hii ni sauti tu ya mbali nimesikia. Tena nikasikia kama mara mbili, hayo mahindi uliochukua utayalipa kijana. Nadhani upajui vizuri huku.
Sauti huijui, inakotoka pia haupajui,
Sauti sijui, ila nasikia sauti kama inapotoka sipajui. Yaani mimi nikawa naisikia tu. Basi kweli imepita ile siku. Hasa kuamkia kwa ile usiku wake kuamkia asubuhi yake. Kuamkia asubuhi yake nikawa najiuliza sana maswali. Hii sauti au hii sauti itakuwa ya nani? Lakini mimi nikawa nimepotezea, yani nikaona labda itakuwa ni sauti tu za kawaida tu.
za kawaida.
Basi kaenda tukafanya mambo mengine, shughuli tukaendelea. Bibi yangu akananiambia nikamsaidie, nimeenda kumsaidia shambani, nimerudi.
Kwa maana hiyo sasa, yani baada ya kufanya lile tukio na sauti zile kukutokea, hakuna kitu chingine ambacho kilitokea hapo, maisha yakawa yameenda kama kawaida.
Hapo baada ya kusikia zile sauti, asubuhi nimeamka, nikaa nafanya mambo yangu, nikaenda shambani, nikaenda kumsaidia bibi masuala ya kulima.
Mm. Mm.
Nikamaliza, nikawa naendelea na shughuli zangu kama kawaida.
Mm.
Ila usiku nilipoenda kulala nikawa nasikia homa kali.
Mm. Mm.
Homa kali. Yaani nikawa nashindwa kujua hii homa inatokana na nini.
Mm.
Ila mimi nikajua tu labda ni uchovu tu hapa na pale. Lakini zilivyopita siku mbili naona homa inazidi kuzidi yani. Yaani homa ya ghafla, homa naona inazidi yani, inazidi yani.
Homa ya ghafla. Mm.
Yaani nasikia mwili unauma, afu kingine nasikia kichwa kinauma yani. Yaani kwa kweli nikawa sijui hii tatizo lake nini, lakini nikawa najua labda itakuwa tu labda ni mwili tu. Nikawa najipa moyo yani. Umeona? Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda nashangaa ni maumivu yanazidi yani, na nasikia homa kali, nasikia kichwa kinakuwa kinauma yani kinawaka moto.
Mm.
Sasa mimi nikawa nashindwa hata kumwambia bibi. Naona bibi hata nikimwambia hivi, kutokana na bibi yenyewe naye ndo hivyo, mpaka aende shambani wapate hizi posho ndogo ndogo hizi. Sasa mimi nikawa naona itakuwa mtihani, nikaona bora nivumilie vumilie hivi hivi.
Unavumilia maumivu ama unavumilia nini?
Yaani nilikuwa navumilia maumivu, lakini yale maumivu yale wakati navumilia naona ndo anazidi kupanda.
Mm. Ikawaje?
Umeona? Sasa ilivyoenda nikaenda nikalala usiku.
Mm.
Nakumbuka yeye baada ya siku 3 kupita. Nilivyoenda nimelala usiku, nimelala kitandani, nimelala nikaa nimefumba macho, yani nimelala kabisa. Baada ya kulala nikaa nasikia sauti kama watu wakiwa wanacheza nje, yani nje ya nyumba, maana nilikuwa pale kwa bibi.
Nje ya nyumba yenu.
Nimelala kutokana na bibi pale kulikuwa kuna vyumba vitatu. Chumba kimoja ndo nilipewa mimi nikawa nalala.
Mm.
Sasa mimi wakati nasikia hivyo vishindo vya watu wakicheza nje, sasa mimi niko natamani niamke, lakini nashindwa kuamka.
Mm.
Kila nilikuwa nikijitahidi niamke nashindwa. Maana nilikuwa kama nimezuiliwa hivi.
Mm.
Sasa ile nakuja nashtuka hivi, naona watu kama 7 hivi.
Ukiwa hapo hapo kitandani.
Nikiwa hapo hapo kitandani. Watu kama 7 wakiwa wamevaa mashuka meusi.
Ni wakina nani hao?
Na mimi mwenyewe sikuwatambua kutokana ndo mara ya kwanza kuwaona. Kutokana ilikuwa mishale ya usiku. Sikujua ni saa ngapi, lakini ilikuwa siku mkali. Na mimi kutokana nilikuwa na homa kali najisikia. Ile kuja kuamka hivi, nawaona watu kama 7 wamevaa mashuka meusi, usoni wakiwa na kama rangi nyeupe nyeupe hivi. Sasa mimi nikiwa nikijitahidi kuongea nashindwa, sauti haitoki. Kila nilikuwa nikijitahidi kuongea sauti haitoki, afu wakiwa wanaongea maneno kama ya kutaja jina langu.
Wewe ulikuwa unaongea nini? Ulikuwa unataka kuongea nini? Yaani ulikuwa unataka uwaongeleshe wale au ulikuwa unataka umuite bibi au kuomba msaada au vipi?
Yaani mimi nilikuwa naomba kelele ya msaada.
Mm.
Nilikuwa naomba kama msaada yani, huku nikiwa nikimuita bibi yangu.
Mm.
Lakini sauti haitoki, nikawa nasikia tu wao wakiwa wanapiga makelele, huku wakiwa wanaongea, huku wakiwa wakitaja jina langu.
Mm.
Lakini mimi nikawa najitahidi kujitetea, najitahidi na kumuita bibi, lakini sauti haitoki. Mara ghafla nikaona pembeni kuna mwili unakuja. Nikiangalia ule mwili naona unafanana na mimi kabisa.
Unafanana na wewe.
Unafanana na mimi.
Copyright, yani wewe unajiona mara mbili.
Yaani mimi najiona mara mbili, nikawa siamini, lakini nikabidi tu niamini kutokana, yani najiona mimi yani mimi kabisa najiona kabisa mimi kabisa, yani nimewekwa pale pembeni.
Ise?
Nimelala tena nimelazwa pembeni. Kutokana mimi mwenyewe nikawa yani nikawa sitoi kauli yoyote, nikawa nini, yani naweza nikaongea sauti yangu mimi haisikiki kabisa. Yani kama imefumbwa yani.
Mm. Wamekuzuia.
Wamenizuia.
Kwa maana wale watu ni wachawi.
Yani wale watu ni wachawi. Yani wale watu ni wachawi. Ni wachawi, wachawi washirikina yani.
Na katika hizo sura za hao watu ambao ulisema ni saba, hakuna hata mmoja ambaye unamtambua.
Yani katika hizo sura 7 hizo, yani kwa kweli hakuna hata sura moja ambayo nilikuwa naitambua.
Mm. Ehe, mwili ukaletwa. Ukaletwa ukawa umetoka umebebwa na nani au ulikuwa unakuja wenyewe?
Mwili ule mwili ulibebwa na watu kama wawili. Na watu wawili nilishangaa tu wanatoka tu ghafla wanakuja pale huku wamebeba ule mwili.
Mm.
Lakini mimi kutokana nilikuwa sina nguvu yoyote au ya kufanya kitu chochote, mimi nikaa tu na macho yangu naangalia hivi.
Mm.
Kweli nikawa nimenini pale, nimekaa nimeangalia hivi. Asubuhi na mapema
Huo mwili ukawa umeletwa pale, ukawa umewekwa wapi?
ule mwili ukawa umewekwa pale maeneo pale pale ambapo mimi ninapolala kwa pembeni, ila ukiwa hivi mimi kama mimi ndo naona, yani mimi kama mimi hivi naona.
Kwa maana hiyo sasa wewe ulikuwa kwenye kitanda alafu yule huo mwili mwingine umelazwa pembeni yako. Yaani mmelala pamoja.
Tumelala pamoja yani.
Mm.
Sasa asubuhi yani mida ilipozidi kwenda, nikaja tu nikashangaa wakanichukua, wakawa wameondoka na mimi yani.
Mm. Mm.
Walivyoondoka na mimi, sasa mimi ule mwili wakawa wameuacha pale kitandani pale ambapo ninapolala mimi.
Na ule mwili?
Sasa mimi sikujua wananipeleka wapi. Wamenichukua. Kuna sehemu wameenda wamenihifadhi. Sasa mimi nikawa sijijui mimi nipo wapi. Umeona? Kweli. Sasa mimi sijui chochote kinachoendelea. Mara kana nimesikia wale sauti ya nani wale jamaa walikuja kunichukua. Itabidi tusiende naye mbali, maana tukienda naye mbali tu itabidi tumfiche maeneo haya haya tu. Yani kama wanaongea hivyo wanapeana ishara yani, wanapeana ishara yani. Sasa mimi nikawa sielewi chochote kile. Kidogo najiona mimi sasa, mimi hapa wananichukua mimi hapa mimi. Wameniweka kwenye jeneza.